Ehe, mambo yanazidi kupamba moto katika Selina Maisha Magic East. Unaambiwa siku ya leo Magi amechukua simu na kuanza kuposti maneno fulani ya kupigiwa kula. Unadhani kwamba amepiga kula kuhusu nini? Anazungumzia kuhusu kwamba yeye sasa hivi ana mtoto pia ana mimba ya Biko. Kwa hiyo kuna kitu fulani amekiposti mule kwenye mtandao, basi utajua mbele zaidi ambacho kilimkosti vipi. Basi tunaendelea tena katika upande mwingine, tunamkuta Nelson. Nelson bado anafikiria kuhusu kumpata Selina, lakini inakuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu kila kona anapofika wanasema hawajamuona huyo Selina. Na tukirudi katika upande wa Madam Patricia, baada ya kupeleleza kwa daktari na kugundua kwamba sampo ambazo zimechukuliwa ni kwamba Lishan na Keti ndo mwenye mtoto huyo, basi hapo kitu kimemuuma kweli kweli. Na baada tu ya kuposti Magi hiyo clip, tunaambiwa kwamba Biko alikuwa kitandani kama vile anafungua peji ile anataka kuisoma, lakini Magi hakuipenda aisome Biko, basi akaanza kujifanya kwamba kujishauashaua, yani kwamba amekwazuka, kwamba anaongea na Biko lakini Biko yuko busy na simu, hachukui care kuhusu yeye. Basi akashtuka sana. Basi alivyoshtuka pale, basi ndio ikapotezewa hapo. Lakini tuelewe kwamba Selina huku kwa upande mwingine katika familia ya Jiden, basi tunamuona Selina yupo akifanya mambo fulani ya kiofisi ofisi, lakini mimi nahisi kwamba haya mambo yataenda kuharibika kweli kweli. Lakini pia tusisahau kwamba Nelson yupo katika harakati za kumtafuta Selina, bado hajafanikiwa. Na tukirudi katika upande wa Magi, Magi yuko karibu sasa hivi na Biko, na tuelewe kwamba Nelson alienda moja kwa moja mpaka kwa huyu Biko na kumwambia kwamba anaomba samani kwa kile kitu ambacho alikifanya. So unakumbuka kwamba kuna kaugomvi kao kadogo ambako kalitokea, tulimuona Biko alitoweka kabisa na kuonekana kabisa nyumbani. Mara tu aliporudi akaambiwa kuhusu ulikuwa wapi, hakujibu chochote. Basi Nelson akapandisha mukali na kusema kwamba kumbe uliondoka, pengine akahisi kwamba labda aliondoka kuna mahali labda Selina alienda kukutana naye, lakini ukweli ndio huo, mimi nawe hatujui. Basi usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Jicho Pevu Online TV.